Ndugu wapenzi watazamaji wa LOLEZA TV, kwa mara nyingine tena tupo katika ziara. Sasa hivi tunaingia katika soko dogo la mjini Mbeya, soko Matola, kutana na wafanyabiashara wadogo na biashara wakubwa kujadili kuhusu mpango wa serikali wa kuzuia matumizi ya lambo laini, vifungashio. Tujue wana mtazamo gani na maoni gani kwa kauli ya serikali. Karibuni tuungane pamoja kwa kipindi hiki. Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, unaongea na Christian Komba kutoka LOLEZA TV. Leo hii nipo katika soko dogo la Matola mjini Mbeya kukutana na wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Tumefika kujadili kuhusu swala la mpango wa serikali wa kuzuia matumizi ya lambo laini. Hapa nimekutana na bibi. Bibi, jina lako nani?
Halima Ndumbi.
Bibi Halima Ndumbia. Unachukuliaje mpango wa serikali wa kuzuia matumizi ya lambo laini?
Nachukulia kama hivyo izuiliwe kabisa.
Zizuiliwe au zihitaji?
Taki.
Ni kwa nini labda?
Kwa nini tunaona taka nyingi sana.
Bibi hapa anasema yeye anakubaliana na mpango wa serikali wa kuzuia lambo laini kwa sababu anaona zinaleta taka mjini. Bibi, asante kwa muda wako, karibu tena.
Amina.
Asante. Mtazamaji, bado naendelea na ziara yangu ya kuendelea kupeleleza kuwauliza wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika soko hili la Matola kuhusu matumizi, uzuizi wa matumizi ya lambo vifungashio. Na bado nipo nimekutana na mfanyabiashara mwingine, labda nitamuuliza jina lake na atatuambia uchukuliaje mtazamo huu wa serikali. Majina naitwa Christian Komba, natoka LOLEZA TV. Sijui naongea na nani?
Unaongea na Tupele Mambo yenu mza urembo rasmi mza urembo soko Matola.
Atupele muuza urembo maarufu soko Matola. Unalichukuliaje swala au mpango wa serikali wa kuzuia matumizi ya lambo laini?
Yaani nimefurahi sasa sababu kuangalia nitaka yaani hizo lamba hazifai kwa kweli. Hata kwa chakula nawekea chips za moto, nini kwa kweli kiafya wametuokoa wananchi. Tumeshukuru sana.
Tunashukuru kwa mchango wako. Sasa naona katika ofisi yako bado kuna lambo. Unachukuliaje? Nguo zako zitafikaje?
Mi lambo hazipo, hizi ni lambo tu za dukani, karatasi jeupe ambalo serikali imeruhusu.
Okay, sio vifungashio. Asante. Tulikuwa na muuza urembo mashuhuri Matola, geti ya juu unapoingilia tunakutana naye hapa kwa bidhaa ndogo ndogo utazikuta, utatafuta vya urembo, vya kuchezea watoto, poda na vitu vyote.
Poda nini.
Tunashukuru kwa muda wako bla.
Nashukuru.
Asante.
Asante.
Ndugu watazamaji, bado naendelea na ziara yangu ya kuendelea kuuliza watu wachache katika soko hili dogo la Matola mjini Mbeya. Nimekutana na dadangu. Dada anaitwa nani?
Sofia Abdalla.
Sofia Abdalla. Unafanya biashara ndogo ndogo hapa?
Ndio.
Sawa, tumekuja hapa kuja kuuliza matumizi ya lambo laini. Serikali imezuia kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Unalichukuliaje swala hilo?
Kiukweli mimi kama mimi binafsi nimefurahi sana, kwa sababu unaweza kukuta labda niseme lambo sisi wenyewe tunatoa kwanza hela nyingi, sasa ukiambia sina lambo nailisha kurudisha kitu. Kwa hiyo kiukweli walivyosema lambo marufuku, kwangu mimi nimefurahi.
Kwa itarahisisha na biashara yako na usafi pia wa jiji.
Ndiyo, ndiyo itafanya hata hela nishike
Kwa 100% unaunga mkono swala la serikali.
sana, yani
Basi tunashukuru, tunakutakia biashara njema na wewe wakati mzuri.
asante, karibuni tena.
Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, bado naendelea na kampeni yangu ya kuendelea kujadili matumizi ya lambo laini kusitishwa na serikali. Kwa sasa nipo na wafanyabiashara wengine wa soko la Matola wakifanya biashara zao za ndizi na matunda mengine mengine. Kwa jina naitwa Christian Komba kutokea Loleza. Dada, si unaitwa nani?
Naitwa Gane, ni mfanyabiashara wa ndizi na matunda. Mimi ni kweli kabisa tunashukuru serikali kusaidia kupunguza uchafu, maana lambo haziozi. Lakini ninachohoji ni kweli tumepewa muda mchache, sasa hivi mpaka saizi tumebakiza muda mchache sana wa kutumia hizi lambo, lakini mpaka saizi hatujapata mbadala.
Baki salama siku 12.
Kwa sasa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa mfano hizi ndizi, mtu anahitaji ndizi za shilingi 500, katoka kazini anahitaji ndizi za shilingi 500, ndaikosa shilingi 500 yake kutokana na nini? Sina cha kumfungia kwa yaani kwa haraka haraka anataka za shilingi 3,000, ndakosa shilingi 3,000 yake kwa sababu nini? Sina cha kumfungia ambacho ni mbadala. Mimi nachukua tu mfano hizi lambo, tulikuwa tunanunua lambo 40 shilingi 800 kwa 1000. Hii hapo mimi kwangu ilikuwa na at least inanisaidia kuwapa wateja wangu, ingawa yani nilikuwa siumii sana, maana ni lambo 40 naweza nikauzia hata shilingi 40,000, 50,000, 60,000. Lakini mwisho wa siku nikitumia kaki ya shilingi 100 kwa mtu mmoja kwa shilingi 500 bado itaifanya ndaingia hasara mimi. Nilikuwa nahitaji huenda mbadala wa hii lambo watupe. Na jambo la pili, sisi hapa kwa hii biashara yangu nina kitu kinachoitwa mfuko nylon hapa. Yaani hii haiwezi ikaiva, hii haiwezi ikaiva bila hii. Sasa nilikuwa nahitaji kujua kama na hizi nazo kama zinasitishwa, mbadala wake ni upi? Kwa mimi mfanyabiashara wa hizi ndizi.
Maana ninaifunika ndizi, maana mbichi zote zitachukuliwa.
Ndizi.
Lakini kwa hizi itafanya nini? Itanikost. Je, kuna mbadala gani mwingine? Hilo tu ni shida.
Kwa hiyo ina maana unakubaliana na mpango wa serikali wa kuzuia hizi lambo, lakini changamoto inayofikia nyinyi biashara wadogo hapa ni nini mtafungashia?
Tutafungashia, maana wanaweza mteja tu, mtu katoka kazini, ametamani, anahitaji bidhaa yangu. Namfungia nini? Sina cha kumfungia, maana kaki ni shilingi 500 au shilingi 300. Sasa kama kaki shilingi 300 au shilingi 100 zinaingia ndizi ngapi? 3, 4, 5. Bado ni hasara kwangu. Kwa hiyo ni kweli tunashukuru maana wanatusaidia, maana ile mambo haiozi. Lakini tungehitaji mbadala. Maana sisi kwanza tarehe 1 itatukosti sisi hapa. Maana tu mnakuta mtu amesahau, ametoka kazini apitie, cha kubebea hana, anaondoka.
Nipita hapa.
Pita tu.
Na anaporudi hata kuja kwangu tena, atakuwa nifanya nitakuwa nishapoteza mteja tayari. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwangu.
Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, nimekutana na dada anaitwa Agi Gane.
Gani?
Yeye yupo sambamba na serikali katika mpango wao wa kuzuia matumizi ya lambo laini au vifungashio kuanzia tarehe 1 mwezi unaofuata. Lakini changamoto ambayo inawakuta wao ni katika biashara yao. Matumizi ya lambo yalikuwa yanawasaidia kutokana na kosti ya lambo na biashara yao wanaifanya. Katika vifungashio vipya vinavyokuja vya bahasha au vya kaki, ni vina uwezo wa kuchukua bidhaa ndogo kwa mteja. Kwa hiyo ni changamoto yao na vina gharama kubwa. Ameongea dada, huenda kifungashio kimoja kikawa shilingi 300 na mteja anataka ndizi za 500, kwa hiyo anakuwa ameuza ndizi za 500 kwa shilingi 300, kwa hiyo anakuwa ameingia hasara. Asante dada.